Tulimweleza kwamba zaidi ya kilomita 400 hapa mjini zina vumbi, mpaka mbunge wao nimekata nywele kwa ajili ya vumbi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mgeni rasmi, kwenye ufunguzi wa maonesho haya, Mheshimiwa Rais ameshaanza kuyafanyia kazi hayo maombi tuliyoyaleta, na hapa juzi tumeingia mikataba ya barabara, mikataba 9, bilioni 4 zimekuja kwa ajili ya kwenda kuanza kufuta vumbi kama katika mitaa ya Mbeya mjini. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakati ukipita hapo umeona na wewe huku na huku lami zimeanza kujengwa. Mradi wa TACTIC umeshaanza kutekelezwa hapa Mbeya mjini, na chifu uliyetambulishwa hapa aliyesimama ambaye anaongoza machifu wengine anaitwa Chifu Lyoto, na kule kwake kuna barabara maarufu sana hapa Mbeya mjini ilikuwa inapigiwa kelele inaitwa barabara ya Mapelele, na pia kule kwake kuna barabara ya Juhudi, na kule kwake kuna barabara ambayo pia inaelekea kwa katika ile mikataba 9 tuliyoingia nayo inajengwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huo mkubwa. Sasa kwenye barabara umeona njia nne tangu umetoka kule airport mpaka unafika hapa, umeona huko barabarani mambo mazuri, barabara imechimbwa kuashiria njia nne tulizozizungumza miaka yote iliyopita sasa zinajengwa na awamu ya sita. Dr. Samia Suluhu oye! Na hii ni mifano kwa hapa Mbeya mjini tu, lakini hawa wabunge waliosimama hapa nao wanashuhudia kwenye maeneo yao, wangepata nafasi wangeyazungumza hayo. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, nimetaja hayo kwa mifano. Hapa nikitaja maji bilioni 117, mradi mkubwa wa Kiwira, niendelee ama nisiendelee? Mbunge wa Chunya yuko hapa, Chifu Masache anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa yaliyofanyika hapo kwenye maeneo hayo yote. Lakini Mheshimiwa Suma Kiandama, mbunge wa viti maalum, na yeye anamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo mazuri yaliyofanywa kwa wanawake anaowaongoza wa mkoa huu. Lakini Mheshimiwa Bahati Ndingo, mbunge wa Mbarali, huyu anamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nikimtaja Mbarali sasa niende kwenye jambo lililotusanya hapa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kwa ajili ya kukusindikiza wewe kama mgeni rasmi uje uzindue maonesho ya Nane Nane mwaka huu 2024 kwa nyanda za juu kusini. Sasa nilivyomtaja Mbarali, kilimo ndugu zangu ndicho kilichotukusanya hapa leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye eneo la kilimo. Hapa nitazungumza zaidi kuhusu mbolea. Sasa mbolea sio tu kwamba ni upatikanaji, lakini mbolea ya ruzuku ambayo imegawanywa nchi nzima na sisi nyanda za juu kusini ni sehemu ya wanufaika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoanzisha mpango huu, na mpango huu ni endelevu. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha pia fedha zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Tunamshukuru sana kwa ruzuku Mheshimiwa Rais, na hiyo imetusaidia sisi wakulima kuondokana na umaskini na